Yalivyo hapa. Alafu fikiri kwamba mfano usiku mvua nyingi imenyesha, haya maji hayawezi yakatoka kuja huku chini.
Yanaweza yakatoka mheshimiwa.
Je, yakishatoka haya maji yakija chini, nini madhara yake katika afya za wanadamu na wanyama?
Yanaweza yakapollute mazingira kwa ujumla.
Wewe ukiwa mtaalamu wa mazingira unaona jambo sawa sawa, sio sawa sawa?
Hilo jambo sio sawa sawa. Na mheshimiwa, kwa huu mfumo sasa hivi tunaachana nao kabisa. Ndio kama nilivyoelezea mwanzo kwamba huu mfumo wa pest tunaachana nao kabisa. Tunaanza ule mfumo. Kwa hiyo haya
Mbona mnaachana nao, mbona process bado inaendelea?
hii process hapa. Process hapa mheshimiwa, ilivyokuwa inaenda kwamba kuna kipindi ambayo process ilifeli kidogo, hii ile ya mwanzo. Tukawa tumesema wakawa nafikiri walivyokuja mara ya pili pia NEMC wakakuta ndo wameweka hii hapa hii ambayo ilitoka.
Nauliza leo nayakuta haya maji na nimeuliza maswali. Mfano mvua usiku leo imenyesha, haya maji hayashuki kwenda kwa raia, umesema yatatoka. Nini madhara yake? Maana yatahatarisha maisha ya wanadamu, wanyama na mimea. Sasa unaponiambia kwamba tunaachana nao, wakati mimi leo hii by today tarehe ngapi? Tarehe 3 nakuta hiyo kitu. Je, hamuoni kwamba mnaiongopea serikali? Tarajia kwamba kama mtumii, manake hapa tungekuta dry, pako pakavu.
Hapana mheshimiwa.
Mbona inaonekana iko hapa? Na nikauliza kama mvua ikinyesha leo hii, si manake ya maji yatatoka yatashuka katika maisha ya watu?
Tutaiondoa mheshimiwa. Sasa hivi tutaiondoa mheshimiwa.
Leo hii sasa hivi itaiondoa. Sasa sijajua kama mfano juzi na jana mvua imenyesha, sijajua kama haya maji yalishatoka kwenda kwa wananchi.
Hapana mheshimiwa, haijatoka.
Wewe si ndio mtaalamu wa mazingira?
Ndio, haijatoka mheshimiwa. Kwa sababu tulikuwa tunapata changamoto. Tulikuwa tuna changamoto, kuna maji ambayo yaliyokuwa yanatoka storm water iliyokuwa inatoka maeneo ya nje, na kuna huu mfereji yalikuwa yanapita kwa hapa. Kwa hiyo tulichokifanya, moja ya vitu tuka block hapa kwa sababu tulipata changamoto ya hapa kwamba yale baada ya kuanza kunyesha mvua.
Sasa ngoja nikwambie. Umeelewa? Kwa mimi ninavyoona hapa kwa akili ya haraka haraka na maelekezo ya wataalamu ishatokea, na kwa vile mna greda, mimi naamini hili greda linaweza likaja hapa ni fraction of second, inawezekana huwa ninafanya ninafungua haya maji yanatoka hapa, mnakausha, ndio biashara inayoendelea hapa. Kweli si kweli?
Hapana mheshimiwa, huwa hatukaushi. Huwa hatukaushi.
Kwa unavyoweka hapa ninaamini sio mnakausha, ninaamini kwamba hapa huwa mnapasua mfereji, haya maji yanaondoka, panakauka, mlafu mnaendelea na kazi.
Sidhani sasa kama hawa wahusika ambao huwa anawapa maelekezo wanayafuata, lakini ni kweli anakuja na kaa nao mara kwa mara, ambaye ni Mchina.
Wahusika kina nani? Mchina yuko wapi?
Mwakilishi wa uongozi uko wapi?
Mwakilishi wa uongozi yuko wapi? Na nchi. Mkitafuta udongo maana ukifika liner ni kazi kufanyaje? Kuweka ile membrane kuzuia nani hiyo. Sasa maana yake ni nini? Natarajia kwamba hii kazi ianze nini haraka. Alafu angalia, ukiangalia kule chini kule, sawa? Nadhani kuna watu ni mashamba ya watu. Kweli si kweli? Na ukiangalia kule kuna mahindi na mpunga upo. Hivi uoni kwamba hivi heavy metals zikitoka na hapa zinaweza zikaathiri maisha ya watu?
Ni kweli mheshimiwa waziri. Na ndio maana kubwa zaidi tunajaribu tunaendelea kucomply kadri tunavyozidi kupata maelekezo.
Kwa hiyo jambo la kwanza sijalizika kabisa katika swala la jinsi gani mgodi huu unaendeshwa, sijalizika kabisa. Japokuwa nafahamu unaleta faida kwa sababu tunauza madini, watu wanapata ajira, lakini kimazingira sijalizika kabisa. Watu wangu walitoa maelekezo provision ya miezi 3, na miezi 3 ulikuwa unaisha mwezi wa 11. Nimeona tarehe ya kwanza hapo waliokuja katika taarifa niliyopokea walionipatia, walikuja tarehe 5 mwezi wa 8. Manake mpaka tarehe 5 mwezi wa 11 mlishafikisha miezi 3 ambayo imepewa kwa ajili ya marekebisho. Bahati mbaya sana mpaka leo marekebisho hayajakamilika. Na kibaya zaidi, lile ambao TFS inaonekana limetumia linaanza kutumika, hata cheti cha mazingira hakijakamilika. Kwa maana moja nyingine, mnaendelea kufanya kosa juu ya kosa. Jambo lingine, kuna maji pale ambayo unaona yale maji ni obvious. Mvua ikinyesha au wakati wote ile maji yanatiririka kuja katika makazi ya watu. Ni kosa la pili. Kwa hiyo ukiangalia huu mgodi mna mlindikano wa makosa. Lakini mwekezaji ambao ni hawa wa China, na bahati mbaya sana makampuni mengi sana, na hata ukienda kule katika sehemu ya mchakato, watu wangu utanifikia mezani, na baada ya kujiridhisha nitawapa kile cheti kinachokidhi hilo TFS kuweza kufanya kutumika. Tumeelewana? Lakini ndani ya miezi 3 nataka muwe mmefanya marekebisho yote ya kimazingira. Na hapa kwa sababu tunajali uwekezaji, watu wangu wa NEMC, angalieni ni kosa la aina gani mtaweza kuna nini. Sawa? Angalieni ni kosa la aina gani, kwa sababu lazima tulinde na nini na uwekezaji, tulinde na nini na mazingira. Na hatutaki kuwa frustrate wawekezaji, lakini tunataka wa comply sheria za nini za mazingira.
Angalieni kama kuwapa onyo, kuwapa nini, chochote nitachoweza kwa sababu sitaki kuwaingilia katika upande wa wenu, kwa sababu nyinyi ndio tumewapa jukumu la nini, la kutoa adhabu, onyo na kila kitu. Angalieni katika utaratibu wenu. Lakini ndani ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, endapo itaonekana ninyi watu wa kampuni hii mmeshindwa kucomply maelekezo ya serikali, tutakuja kutoa jambo lingine kubwa zaidi kuliko hapa.
Na mimi niungane na wewe, ni kweli hatuwezi kusema gharama ya maisha ya watu ilinganishwe na mapato, hata kama ni makubwa kiasi gani, lakini yakiathiri watu thamani yake inakuwa ni ndogo. Lakini Mheshimiwa Waziri, niombe tu jambo moja, kwa wenzetu wa NEMC wakifanya tafiti za namna hii, wao wanatupa nakala sisi kama mkoa ili tukusaidie kuanza kufanyia kazi, manake kuzunguka kote inawezekana ikawa ni kazi. Sisi tukianza kufanyia kazi unakuta mambo mengine tumefanya, tunayokwama tutakuwa tunawasiliana nayo kwa hili tunaomba wizara ije iliingilie.